Msijali, tutaketi chini tukubaliane hapo mbele, lakini saa hii kila mtu atafute umaarufu wake, si ndio? Kila mtu you go and consolidate your support. Kila mtu azunguke, atengeneze chama yake ikuwe strong, atafute wafuasi. Kila mtu ako huru na sote tuko pamoja. Then hapo mbele tutaketi tuulizane kati yetu nani yako na umaarufu ya kutosha ya kupeperusha bendera na ya kuleta ukombozi katika Jamhuri ya Kenya. Na ndio juu ya hayo ningetaka niseme, nimeona jana hao viongozi ya Kenya kwisha wamewachiliwa na William Ruto kila pahali kutukana Rais Uhuru Kenyatta. Makosa ya Rais Uhuru Kenyatta, amesema hata yeye ni Mkenya na ako na uhuru ya kutoa maoni yake vile Kenya natakiwa iongozwe. Mimi ningetaka kuambia hao viongozi muachane na Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta ni kiongozi wetu, amestaafu, lakini si kusema because he is retired, his mind is retired. He still has an opinion. He still retains his constitutional right to express his opinion, to have a political choice, to have freedom of expression, to have freedom of assembly. Wawachane na Rais Uhuru Kenyatta. Because Rais Uhuru Kenyatta aliwachia wewe William Ruto nchi ambayo imesimama. Siku Uhuru Kenyatta amekuweko, Linda Mama ilikuwa anafanya kazi, si ndio? Edu Afya ilikuwa anafanya kazi, watoto wa university walikuwa wanasoma, mashule yalikuwa anapata pesa, hatukuwa na wahuni wanasumbua wa Kenya. The country was up and running. Within 4 years mumeharibu kila kitu. Sasa nyinyi mnatukana Uhuru Kenyatta kuliko mwambie wa Kenya, how will you fix what you have messed? SHA is not working. University finance model is not working. Uhuru Kenyatta left the country when all these things were working. So nyinyi mnaenda pale kutukana Uhuru Kenyatta, muache. And I want to ask my brother, elder brother, President Uhuru Kenyatta, not to be intimidated. President Uhuru Kenyatta, you are Kenyan, a senior citizen, and you have a constitutional right to express yourself, to associate yourself with whatever political formation that you desire. And I want to urge you, please, don't chicken out. History will judge you very harshly if you get intimidated and shy away from assisting this country to get good governance. Na mimi nataka nimwambie Rais Uhuru Kenyatta, mimi mwenyewe na watu wangu tutamlinda. Hatutakubali Rais Uhuru Kenyatta atukanwe na mtu yeyote, kwa sababu yeye alifanya kazi yake na yeye apumzike akiwa nyumbani. Lakini hiyo si kusema tukimhitaji hatutaita yeye. Tukiona hii jamaa ametuweza, tutaita Uhuru Kenyatta akuja tusaidie, si ndio? Lakini hatujafika hapo. Saa hii mimi namuweza peke yangu. I am okay. Si ndio? I'm okay with my colleagues. But if the situation so demands that we recall President Uhuru Kenyatta from retirement to come and help us to fix this country and get good governance, we shall do so. Na mimi nitaenda mpaka kwake nimwambie, kuja rais, saidia sisi. Lakini saa hii hakuna shida. Uhuru Kenyatta apewe nafasi apumzike na asipigiwe kelele. Sasa Obama aliretire, alisaidia rais mpya. Marais wengine wameretire wako na sauti. Si kusema kwa sababu mretire wewe si binadamu tena, ama ati akili yako imeretire. Hata ukiona maneno yanaharibika ati unyamaze kwa sababu you are retired. No. Uhuru Kenyatta has a duty like all the rest of us. If things are not going right, he must say so. If he can play a role in assisting us to get good governance, so be it. So my brother, President Uhuru Kenyatta, relax. Uko na askari ya kutosha. Akina Riggy G na timu yake watakukinga. Will make sure you are respected and you are allowed to retire in dignity. Na nyinyi vijana ya Ruto muache kutisha Uhuru Kenyatta ati mtatoa marupurupu yake ati akiendelea kuongea. Uhuru Kenyatta hapana maskini. Hata mkiondoa marupurupu Uhuru Kenyatta ataendelea kukula na kukunywa. Si Uhuru ako na mali yake? There's no problem. Don't intimidate the retired president that you can withdraw his retirement benefits. Even if you did, it's just for a short time. Once we come in next year, we will restore the benefits With arrears and pay him with interest. Na Uhuru Kenyatta aendelee na maisha yake, si ndio? Mimi sitaki nipitishe hapo, mchungaji, ni kuomba tu rais awache kuhusisha watu ya serikali kwa siasa. As we speak, amepanga mkutano huko Mombasa ya ODM na anataka wale mawaziri wanne, yule Joho, yule Oparanya, yule Mbadi na yule Wandayi, ati wawekwe katika Central Management Committee ya ODM, ndio he can use them to manage ODM. That is wrong. These are public servants. They have no business being involved in a political party. And I want to advise these ODM people, please be careful. I've tried to warn you, but you don't listen. I know this man. Amemwambia ati atajenga SGR kutoka Naivasha mpaka Malaba. Ni uongo. When you meet him in Mombasa, ask him to show you the contract with a commencement date and a completion date. He will not show you because it does not exist. And even if he produces one, you must give us to verify because it will be fake. There is no such project. I have seen ametangaza ati atajenga 500 kilometers of ring road in Nyanza. I have looked at the budget estimates for 2026-2027 financial year. Not a single shilling for that project. How can you be promised a project that is not anchored in the budget? It's all a lie. So you people be careful as you make whatever decisions you want to make. Please benefit from our experience. We mean well for you and we mean well for this country. We want strong political parties for strong democracy. We don't want ODM destroyed. We want it to be part of the political process so that we have checks and balances and we have a strong and working democracy. Mimi watu ya Loitoktok nimeshukuru sana. Niko area, nitakaa nikija natembea, si ndio? Ona ũcũrũ ũkĩhĩa wega na ũthiĩte wega, endaga gũikara ũkiurukaga ndũkagĩe makindi. Katiguo ndathiĩ ndaikaikara ngaco ngakoroga kĩ ũcũrũ ndũkagĩe kĩ ĩni. Kwa hivyo nitaenda baada ya mwezi 3, mimi narudi, tunakaa tunaongea na nyinyi, tunapangana, and don't be worried, things are okay. Kanisa yetu ya when they wanted to demolish that church, I was deputy president. My attention by Mheshimiwa Ngogoyo. The parish minister came with our elders. Nikaita watu ya EPZ, nikaita Ministry of Trade na tukamaliza tukakubaliana. Kwambia William Ruto, usisumbue hilo kanisa. Mambo ya title deed ya PCEA Kitengela uwapate. Usiweke hiyo title ati ukuje naye siku ya kampeni. Hata ukija naye hakuna mtu atakusikiza. Because hiyo maneno Riggy G, the land belongs to the church. And now we are asking the government, please hasten the processing of that title deed for PCEA Kitengela Church, one of our most beautiful churches in the country, ya PCEA.